Naam, tangu kuzinduliwa kwa kliniki ya matibabu ya macho katika hospitali ya rufaa ya Moi huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta kunradhi, wakazi waliokuwa wakiugua macho wamepata afueni baada ya gharama ya matibabu kupunguzwa. Na mbali na hospitali ya Moi, matibabu hayo yametolewa katika hospitali ya Mwatate ambapo zaidi ya wagonjwa 700 walijitokeza, 159 wakifanyiwa upasuaji. Waziri wa Afya katika kaunti hiyo John Mwakima amesema kuwa zoezi hilo limefanywa ili kuhakikisha kuwa wazee, vijana na hata watoto wasiojiweza kiuchumi wamepata matibabu.
Tumesikia mambo ya saratani, matibabu ya saratani, si ndio?
Ile kama atafanya nini na hakuna mtu kumsaidia.
So hii inakuambia kwamba wananchi wamekuwa wakiteseka sana. Kuna watu ambao wamekuwa hawajui wataenda wapi. So takwimu inaonyesha kwamba the demand is there, watu wanahitaji hizo huduma, na tangu tuzindue kituo chetu cha matibabu ya macho, watu wameweza kupokea hizi huduma tena kwa njia rahisi.
Rudishiwa maisha yangu. Nilikuwa sasa nimekuwa immobile. Lazima watoto wanisaidie. Mimi ni shosho, I'm a grandmother of three children and I have three grandchildren and four children. So nilikuwa hata kazi yangu nimefunga, siwezi ifanyia kazi. Nimesongwa na madeni sababu I'm not productive. But now I thank God nimepata maisha yangu back.